Mbaya hawataki twende robo finali. Visalata mtaa hawataki twende robo finali, lakini tunawaambia tu hawana namna yeyote ya kumzuia Simba asiende robo finali. Haipo hiyo namna ya kumzuia Simba asiende robo finali. Hizi ni shughuli zetu za kila siku, na mnyama atakwenda robo finali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini lazima utambue ya kwamba vita ni kubwa. Tunacheza na Jwaneng, tunacheza na Wydad na wenye roho mbaya wengine. Maana yake ni kwamba hii vita ili tuweze kushinda tunahitaji nguvu ya pamoja wanasimba, tunahitaji kushikamana wanasimba, na tunahitaji kuja kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 2 Jumamosi. Kwa pamoja tunakwenda kutimiza azma yetu. Nimeona taarifa kadha kwamba Jwaneng anatuma mwakilishi wake kuja kuiangalia mechi yetu. Sisi tunamwambia Jwaneng, Wydad kwamba anakuja kuangalia hii mechi kama mipango itakwenda sawa sawa. Tunamkaribisha sio tu Wydad, waje wa Morocco wote kuiangalia hiyo mechi. Hakuna kitakachobadilika. Shoga yake Jwaneng anakufa hapo, mnyama anakwenda robo finali.
We moyo natamani Simba hiyo na sitafurahi. Nasema moyo natamani na sitafurahi.
Sisi ndio wenye haya mashindano hapa nchini Tanzania, ndiyo tumeonesha njia ya haya mashindano. Tunafahamu namna gani ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Hatuwezi kushindwa kwenda robo finali. Waporipori wameweza. Mnyama Simba Sports Club mwenye mashindano yake anashindwaje kwenda robo finali? Saa 1 kamili usiku tarehe 2 ya mwezi wa 3 mapema, kifo kibaya kinakwenda kumkuta Jwaneng Galaxy. Lakini ndugu zanguni, kufuzu kwa Simba kwenda robo finali kunategemea nguvu ya wanasimba wenyewe, kunategemea nguvu ya sisi wanasimba wenyewe. Na tunapozungumzia wanasimba, nazungumzia ninyi ndio wenye Simba yenu, na sio Mangungu, na sio Mo, na sio Try Again. Ninyi ndio wenye Simba yenu, na ninyi mkiunganisha nguvu ya pamoja, tukasimama kwa pamoja, tukaja Benjamin Mkapa kwa pamoja, Jwaneng Galaxy anakufa kifo kibaya, anakufa mapema kama yaliyemkuta Horoya msimu uliopita.